Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibu tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka keki ya chocolate tamu sana bila kutumia oven, bila kutumia mayai na bila kutumia chocolate. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Hapa tuko na sukari kikombe kimoja, nimetumia measuring cup kupimia kwa vipimo vya grams, nitaandika hapo chini. Unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, maji ya uvuguvugu kikombe kimoja kasrobo. Hapa niko na buttermilk vijiko viwili. Kama huna buttermilk basi changanya maziwa ya maji vijiko viwili vikubwa na maji ya malimau kijiko kimoja kidogo. Hapa niko na cocoa powder nusu kikombe, mafuta kupikia vijiko vinne. Vile vile niko na baking powder nusu kijiko kikubwa, niko na baking soda nusu kijiko kidogo, na nipo na arki ya vanilla nusu kijiko kikubwa pamoja na chumvi kidogo. Kwenye bakuli lako la nafasi, chunga na changanya mahitaji ama ingredients zote kavu na uchanganye vizuri. Hakikisha unachunga kufanya process ya kuchanganya kuwa rahisi na ya haraka. Na nimetumia sukari nyeupe, lakini kama una sukari ya brown unaweza kutumia, lakini kama ni ile nene sana, kama utaweza kuitwanga ama kuisaga ni vizuri zaidi. Na baada ya hapo, weka mahitaji yako yalobaki ukimalizia na maji. Changanya vizuri, lakini usichanganye sana kupitiliza. Kila kitu kikisha kuchanganyika vizuri, basi endelea na process nyingine. Na hii hapa ni tray yangu ambayo nitatumia kuokea keki yangu. Ni ya kigae, lakini unaweza kutumia ya bati, ni sawa. Pakaza siagi ama weka karatasi ya kuokea na uweke mchanganyiko wako wa keki. Baada ya hapo, gota tray yako vizuri kutoa upepo uliomo ndani. Kuwa makini kama tray yako ni ya kigae isije kuvunjika. Na hii hapa ni sufuria yangu kubwa ambayo nimeshaweka waya ndani wa kuzuia tray yangu. Nimefunika kama hivi kwa muda wa dakika 15 kabla ya kuweka tray yangu ili kupasha moto sufuria. Na sasa hivi nitaweka tray yangu kwa ajili ya kuoka. Kuwa makini kwa sababu sufuria tayari ni ya moto. Na nitafunika na kuoka keki yangu kwa muda wa dakika 30. Muda inategemea na moto ambao utatumia. Na nitafunika vizuri kuhakikisha upepo hauingii ndani na mvuke wa ndani hautoki nje. Lakini vile vile unaweza kufunika foil na baadaye mfuniko. Inasaidia foil kufanya process ya kuchoma keki kuwa rahisi na ya haraka. Na keki yangu kama mnavyoona imeshawiva vizuri. Kama utataka kuoka na oven ni sawa, lakini njia hii unaweza kutumia umeme kama una jiko la gesi ama mkaa. Na sasa hivi tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza chocolate sauce yetu bila kutumia chocolate. Nimeweka cocoa powder kikombe kimoja, sukari ya unga kikombe moja na nusu, na cornflour ama cornstarch vijiko viwili. Changanya vizuri na weka vikombe viwili na nusu vya maziwa ya maji. Kama itakuwa huna sukari ya unga ama unataka kutumia sukari ya kawaida, badala ya kikombe kimoja na nusu unaweza kutumia kikombe kimoja, lakini utahitaji kuongeza vijiko vingine viwili vya cornflour. Lakini vile vile kama huna cornflour unaweza kutumia unga wa ngano ambao utahitaji kuweka vijiko 6 badala ya vijiko 4. Na baada ya changanya vizuri, anza kupika kwenye moto wa kiasi. Uwe unakoroga vizuri, usiwachie mkono, otherwise itaganda ama itaanza kuganda chocolate sauce yako. Chocolate sauce yako ikishaanza kushikana vizuri kama hivi mnavyoona, basi weka siagi vijiko 3 Na zima moto, endelea kukoroga mpaka siagi iyayuke yote. Baada ya hapo siagi ikisha kuyayuka, basi weka pembeni chocolate sauce yako ipoe vizuri. Ikisha kupoa unaweza kuichuja, si lazima, lakini unapata chocolate sauce nzuri zaidi na inakuwa laini zaidi. Lakini kama utahisi hakuna haja ama si lazima kuchuja, basi usichuje. Na baada ya hapo nikisha kuchuja, nitaweka arki ya vanila kiasi ya nusu kijiko kikubwa. Unaweza kuchanganya na arki nyingine kama utapenda ama flavor nyingine yoyote. Ukisha kuchanganya na arki, basi kama ni ya moto unaweza kuendelea kuiweka pembeni ipoe, ama unaweza kuiweka kwenye friji ikashikana vizuri. Na keki yetu imeshapoa, nitamwagia chocolate sauce yetu juu, na sikutumia yote, nimetumia kiasi. Unaweza kuweka kwenye friji kwa muda mpaka wa wiki 3, ama unaweza kutumia kwa desserts nyingine, si lazima keki hii, keki zozote unaweza kutumia. Na sasa hivi niko na robo kikombe ya chocolate nyeupe. Hii step si lazima kama hupendi, lakini kama unapenda kupamba unaweza kufanya. Nimeweka maziwa nusu kijiko kikubwa pamoja na siagi kijiko kidogo. Nimepasha microwave sekunde 30 na nitakoroga vizuri kuhakikisha napata chocolate ambayo imeyayuka vizuri, na kama mnavyoona imekuwa nzito. Nitaongeza maziwa ya kawaida nusu kijiko kidogo na nitachanganya kupata mchanganyiko wangu kama huu mnauona. Nimeweka kwenye piping bag, unaweza kuweka kwenye zip bag ama unaweza kuweka kwenye mfuko wowote. Na anza kuweka line kwenye keki yako kama hivi mnavyoona. Na kama utapenda keki yako iwe na muonekano kama hii ya kwangu, basi mistari yako ya chocolate nyeupe usifanye membamba sana, na tumia ujiti kufanya alama kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo, weka kwenye friji kwa muda wa saa 1.5 mpaka masaa 2, na keki yako imemaliza na unaweza kuserve kama ilivyo ya baridi. Ni nzuri sana na ni rahisi sana sana kutengeneza na haihitaji vitu ambavyo ni shida kutafuta. Kama mnavyoona keki yetu imemaliza. Asanteni sana kwa kuangalia. Please niambie kwenye comment umeionaje hii recipe, na kama umependa basi please usiwache kulike hii video, kushare na marafiki zako pamoja na kuweka comment yako chini. Asanteni sana.